Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Hai Bwana Lengai Ole Sabaya atuambie ni kwa nini.
Kunani maana kupiga picha tu maana si watu wapiga na sisi.
Ametueleza kuwa viongozi hao wamekuwa wakienda kupiga picha tu na wanafunzi mashuleni.
Mhm.
Wakiulizwa wanasema tumekuja watembelea watoto.
Mhm.
Lakini vipi? Ulihusiana nao lakini kwanza au kupiga
Sasa wameenda kwenye shule ya sekondari ya Rundugai bila
ndio.
Mhm.
taarifa ya kwangu, bila taarifa ya mkurugenzi, wala hakuna mtu yeyote serikalini mwenye taarifa hiyo. Wanafika pale wanapiga picha na wanafunzi, na imekuwa ndo desturi yao, yani imekuwa ndo siasa mpya sasa, kwamba wakifika, kwa sababu sasa hawezi kukutana na wakutani na wananchi, na wananchi hawaelewi, wanaenda kwenye shule wanapiga picha na walimu, wanapiga picha na wanafunzi, wanasema tumewatembelea wanafunzi na bla bla zingine nyingi.
Mhm.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu pia Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kwamba kama mtu anatoa msaada, msaada huo ili uwe verified lazima upite kwa mkurugenzi, ili tujue umetoka wapi, umetolewa kwa madhumuni gani, na unaenda kutoa msaada gani. Na mwenye kutambua mahitaji zaidi kama ni maeneo la shule ni mkurugenzi, kwenye mwenye kutambua kwamba uhitaji zaidi uko sehemu gani. Sasa unanyanyuka asubuhi, unafika kwenye nyumba ya mwenyewe, hutoi taarifa, unavunja mlango, unaingia mpaka shuleni, alafu wewe mwenyewe ni kupenda kupiga picha tu. Mimi ningemfanyaje? Kwa hiyo msaada naompa mimi ni kuagiza akamatwe, na wamekamatwa, watatuambia walikuwa na malengo gani, watatuambia hizi siasa za ovyo na kilaghai wataziacha lini. Mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Kilimanjaro, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Hai, na katibu wa mbunge, wana mtu mwingine mpambe wao mmoja, sijui nani alikuwa anahusika nao.
Mpaka mpa.
Lakini sasa Mheshimiwa Sabaya, hii ni kwa Chadema tu au na CCM pia wakipata tatizo
Mhm.
Kwa viongozi wanaofanya siasa za kilaghai ambao mara nyingi wamekuwa wa Chadema.
kama hii?
Hapa Hai sio sehemu salama ya kufanya siasa za kilaghai. Yaani wewe unakuja tu wanapiga picha na wewe, wanasambaza haya. Wanasema mbunge akienda kuona wananchi wakimshangilia, masiasa ya maigizo haya hapa hivyo hamna tena kufanya. Waende wakahangaike na tabu za wananchi. Shida za wananchi ziko nyingi, mambo ya ushirika, mahospitali yanaonekana wazi, watoto yatima wanaonekana, hizi bla bla wakiacha. Kama wanataka kutembea, tumetembelea vipi, waende Serengeti, Tarangire, Ngorongoro, ndio maeneo ya kutembea. Hivi sio sehemu ya kutembea.
Mm.
Sasa
Sasa hapa ina maana swala sio kupiga picha.
ila
Maana kupiga picha kuna watu maarufu wengi huwa wanapeleka taarifa kwa wakurugenzi kama wanataka kupiga picha labda mashuleni. Itakuwa labda swala huenda walivyoenda shuleni walifanya siasa, maana walizungumza chochote kitu. Maana kama kwa picha sidhani, mimi sio mwanasheria, lakini kwa picha yani kwenda kupiga kwenye maeneo, na kama tunaona watu wengi wanaenda wanapiga nao picha kwa kweli.
Picha. Unajua kuna kitu kinaitwa photo tourism.
Yes.
Unakijua eh?
Ule utalii wa kupiga picha zile nini yes.
Kwa picha ene tuiache. Lakini kuna issue ya kuwatoa hawa jamaa kule ndani.
Mhm.
Lakini kwenye line ya simu hapa tuko naye mbunge wa Hai na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Mheshimiwa, tunakusikia. Vipi huko? Imekaje hiyo?
Unajua wake huyu DC ni bahati mbaya sana. Huwezi kukamata viongozi, huwezi kukamata viongozi, huwezi kukamata katibu wa mbunge, huwezi kukamata. Irene ni katibu wangu binafsi, anaweza kuingia mahali kokote katika jimbo la Hai kufanya kazi yote kwa niaba yangu.
Ndio.
Lucy Owenya ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Kilimanjaro, anaweza kwenda mahali kokote katika mkoa wa Kilimanjaro kufanya kazi ya siasa.
Ndio.
Mheshimiwa Clement Kwayu ni diwani wa kata Machame Kaskazini, ni kiongozi wa muda mrefu na ameshakuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Hai. Huwezi kumkamata kwa njia yote ile. Na DC asifikiri wilaya, sisi tumekaa kimya kwa muda mrefu sasa. Huyu bwana anazidi kunafikiri kwamba labda ana mamlaka kuliko binadamu wote katika dunia hii. Anyway, mimi nikipata nafasi nitakwenda jimboni nikakutana naye kuone basi anaweza kuweka ndani watu wangapi.
Msipigane lakini.
Kuna
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.